Kazi ya utumishi wa Mungu sio kuimba tu mapambio, ni pamoja na kuiguide serikali na kuirekebisha serikali. Ndio maana enzi za Torati wafalme walikuwa wanakwenda kwa makuhani na manabii kuchukua hekima. Ukisoma Biblia, kama ni msomaji wa Biblia utaona. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, ni wafalme, ni makuhani wa Injili wanakuwa machawa na wapambe wa watawala.
Lema.
Kwa Kristo, Mami Gwajima amefanya kazi ya kuhubiri Injili. Kwa hii biashara kwamba usichanganye siasa na dini, amini ni neno tu ambalo sijui lilitokea wapi, lakini kimsingi ni kwamba dini ni nini? Gwajima amesema dini gani? Hakuna dini, Gwajima hajalazimisha Waislamu kuwa Wakristo. Gwajima hajalazimisha watoto wadogo wafanye zinaa. Gwajima amekemea mauaji, amekemea utekaji, anataka serikali iwajibike. Sasa hii ndo Injili. Hii ndo Injili sawa sawa, hii ndo habari njema. Habari njema ni kwamba Gwajima anasema kuna utekaji unaendelea, watu wanauawa, watu wanapotea, watu wanaumia, kuna ufisadi. Haya mambo yachukuliwe hatua.